Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu katika chaneli NDAUKA ISLAMIC TV. Leo chaneli yetu imekuja kujumuika na Waislamu katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kitunda Shule, Masjidi Taqwa. Leo tutakuwa tunaswali hapa na kusikiliza mawaidha, makatazo ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wa Jalla na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutulie, tuungane nasi kwa ajili ya kusikiliza maudhui ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wa Jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwamba lengo ni kwamba ili Muislamu uzidi kujizolea thawabu nyingi zaidi. Leo angebainisha kwamba ni usiku wa 25 au usiku wa 27, akaweka wazi, basi Muislamu hata siku nyingine tusingefanya ibada, watu wangezembea. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kauficha ili anahitaji tuzidishe mema yetu, tujaze makapu yetu ya thawabu yao mengi zaidi. Hiyo ndio sababu ya kufichwa usiku wa cheo. Kwa hiyo basi ni wajibu wetu kila mmoja kujitahidi, na hili kumi la mwisho hata kwa kufanya itikafu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuige namna gani alivyokuwa akiishi hili kumi la mwisho. Katika hadithi iliyokuwa sahihi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mizara, ilikuwa Mtume ikiingia ile kumi la mwisho anajifunga kikweli. Maana yake kwamba hii ni kinaya. Maana yake wengine wakasema anafanya bidii katika ibada, wengine wasema hakutani na wake zake, hafanyi tendo la ndoa, ndio maana shadda mizara. Wa aiqadha ahlahu, lakini sio yeye peke yake, anaiamsha na familia yake. Kwa kama ukihitaji tuweze kufaulu, tumuige huyu kwamba jambo la kwanza katika hili kumi la mwisho alikuwa anafanya nini? Kwanza yeye mpaka lile tendo la ndoa hafanyi na anafanya bidii katika ibada. Lakini jambo la pili, usisimame peke yako, waikadha ahlahu, iamshe na familia yako kadhalika, iamke ifanye ibada. Kwa sisi peke yake, tuamshe na familia zetu ziweze kufanya ibada. Kisha jambo la mwisho, wa ahya alaihi, na anauhuisha usiku wake kwa kufanya ibada. Kwa hivyo ndio inavyotakikana tuyafanye kama yeye alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo sasa sijui ni nani mpaka sasa hivi ambaye tayari kishaachana na mambo kama hayo ya tendo la ndoa akajipinda kufanya itikafu. Nani mpaka sasa hivi katika ile kumi la mwisho ameiamsha familia yake? Nani anayeuisha usiku kwa kufanya ibada? Ikiwa tunahitaji kufaulu, basi itabidi tumwige huyu na tuweze tukufanya kama yeye alivyokuwa akifanya. Tukifanya hivyo, tutakuwa ni wenye kufaulu kwa hakika, hasa kama utakesha haya masiku 10 yote ya mwisho, hasa utaiwafiki Lailatul Qadr. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله رب البرية، والصلاة والسلام على خير البرية وعلى Alihi wa sahbihi ulaika hum khairul bariya. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu, tusiuchezee haya masiku 10 ya mwisho yaliyobakia. Wa inna lillahi utaqaa minan nar wa dhalika kulla laila, Mwenyezi Mungu kila usiku ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani anawacha huru na moto. Lakini mali asafi shadidi, jana Waislamu wengine wanaswali ibada ya tarawehe, wengine wapo katika vibanda vya mpira na ni Waislamu. Hivi kweli kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiazimisha ndio tunakidogesha kwa namna hii? Jambo ambalo Mtume alikuwa akifanya itikafu, sisi kwani tulidogesha? Hii haileti tafsiri yoyote nyingine isipokuwa ni kwamba kuwaona kwamba wao Mtume na masahaba pengine walikuwa hawana mambo kama hayo. Ipo mtu alishawahi kuthubutu kusema hivi, bwana, zama zile kulikuwa hakuna vitu kama hivi, bwana, hamna mipira na vitu vingine. Sasa ndugu Muislamu, tuzindukane, tuamke, tuweze kutendea haki na kuutafuta huu usiku wa cheo. Ndugu Waislamu, ama muda wetu ya mwisho ya kumalizia ni kwamba tutakumbushana kuhusiana na ibada ya zakatul fitr. Tutabainisha nini hukumu yake, nini hukumu ya zakatul fitr, alafu kisha baada ya hapo tutabainisha ni wakati gani ambayo inatakiwa utoe na ni ipi hikma ya kuwekewa sheria hii zakatul fitr, na hiyo zakatul fitr ni wajibu kwa nani? Ndugu Waislamu, ama tukianza na hukumu yake, hukumu ya zakatul fitr ni wajibu, si sunna. Hukumu ya zakatul fitr ni wajibu kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abdullah ibn Umar anasema, faradha Rasulullah zakatul fitr, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha zakatul fitr kwa kila Muislamu mkubwa na mdogo, asaghir wal kabir, wadhakar wal unsa, mwanaume na mwanamke wote inatakiwa watoe zakatul fitr. Swaan pishi moja min tamri, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo kwanza hukumu yake itabidi tuelewe kwamba ni wajibu zakatul fitr, si sunna. Ukiacha unapata dhambi. Kisha ni alama tajibu, ni kwa nani inakuwa ni wajibu zakatul fitri? Zakatul fitri tajibu ala man yamliku quta lailata idi wa yaumihi. Zakatul fitri inakuwa ni wajibu kwamba kwa yule mtu ambaye anayemiliki chakula cha usiku wa Idi na mchana wake. Usiku wa Idi ni ule siku ambayo kwamba mwezi umeshaandama, ambaye kesho yake ndio tunaswali, ule ndio usiku wa Idi. Kesho yake ndio tunaswali, ule ndio usiku wa Idi. Sasa unamiliki chakula cha usiku ule, ule ndio usiku wa Idi, na chakula cha kesho yake, alafu kikabaki kingine, basi kile kilichobaki wewe inatakiwa utoe zakatul fitri, utoe pishi moja, kilo 2.5. Tena baadhi ya wanazuoni wakasema hata kama baada ya mahitaji yako unamiliki chakula cha usiku wa Idi na mchana wake, alafu ikawa inabakia kilo moja ndio iliyobakia, Sio kilo 2.5, ukawa unabakisha kilo 1 au unabakisha kilo 1.5, na ilikuwa inatakiwa kutoa kilo 2.5, hiyo hiyo iliyobakia wanazuoni wanasema itoe hiyo hiyo iliyobakia, kama ni kilo 1 itoe, hata kama ukutimiza kilo 2, maadamu una uhakika kwamba na chakula cha usiku wa Idi na mchana wake, kile kilichobakia hata kama hakijatimia kiwango kitoe, sababu wanazuoni wa sheria wanasema almaisuru la yasqut bilmasuri, kile kinachowezekanwa hakiachi eti kutekelezwa katika sheria kwa sababu ya kitu fulani kimeshindikanwa. Si imewezekana kutoa kilo 1, basi kitoe, usiseme kwa sababu nimeshindwa kutoa kilo 2.5 basi hii kilo 1 naacha. Fattaqullaha mastata'tum, almaisuru la yasqutu bilmasuri. Kwa hiyo basi kuna watu wanaweza akawa anamiliki chakula cha mwaka mzima, lakini anajihesabu kwamba yeye si katika ambao wanawajibika kutoa zakatul fitr. Huu ni msiba. Kinachoangaliwa ni uwezo tu huu ambao tumesoma, unamiliki usiku chakula cha usiku wa Idi na mchana wake, basi kile kilichobaki kitoe. Lakini pia si kwa wewe peke yako, ujitolee wewe mwenyewe na wale ambao unaosimamia matumizi, kama mke wako na watoto wako. Hawa watoto sawasawa ni wakubwa au wadogo? Ni wakubwa au wadogo, inatakiwa utolee zakatul fitr, isipokuwa madhehebu ya Abu Hanifa na wanasema kwamba kama ikiwa watoto ni wakubwa watajitegemea, huwezi ukawatolea zakatul fitr. Lakini wanazuoni wanasema kwa maadamu kuwa wewe maisha yao, ugali wao, chai yao ni wewe, basi itabidi uwatolee zakatul fitr. Kwa hiyo utajitolea wewe mwenyewe na kuwatolea na familia yako, wale ambao wanaokutegemea maisha yao ya kila siku, kuvaa kwao, kula kwao, na wale pia utawatolea sawasawa, ni wakubwa au wadogo. Kwa hiyo zakatul fitr ni wajibu kwa mtu ambaye amemiliki kwa kiasi, lakini pia ajitolee yeye na amtolee mke wake na watoto wake na wale wengine ambao huwa anawasimamia na kuwahudumia siku zote za maisha. Hii ni hukumu yake, lakini pia na ni kwa nani ni wajibu. Sasa muda gani ambao unatakiwa kutoa zakatul fitr? Zakatul fitr inatakiwa uitoe al-afdal, iliyokuwa bora, inatakiwa uitoe kabla hujaenda kuswali, kabla hujaenda kuswali, angalau ule usiku wa Idi uitoe kabla hujaenda kuswali, ile inakuwa ni afdal. Lakini jaiz, inajuzu kama ilivyokuwa madhehebu ya al-Imam Shafi, inajuzu hata mwanzoni tu pale Ramadhani inapoanza ukaitoa zakatul fitr, hata sasa hivi ukatoa zakatul fitr inajuzu ukaitoa zakatul fitr. Hii ni wakati ambao unaojuzu. Wakati ambao ni bora ni kabla hujaenda kuswali, lakini pia ni haramu, wayahrum, ni haramu, inakuwa ni haramu Muislamu akachelewesha mpaka watu wakaswali Idi. Ni haramu kule kuichelewesha, tuelewane vizuri, ni haramu kule kuichelewesha. Sio mtu akishaona tena watu washaswali Idi ndio tena hatoi zakatul fitr. Hapana, tuelewane vizuri kwamba zakatul fitri ni haramu kule kuichelewesha, sio haramu kuja kuitoa baada hivi. Kule kuichelewesha mpaka watu wakaswali hivi ndio haramu, lakini tena sio haramu ukaacha kutoa kabisa, hapana. Hata kama watu waishaswali hivi, bado kisheria unawajibika, inatakiwa kuitoa zakatul fitri, na wanazuoni wanasema swara daina na alaihi, hii inakuwa ni deni unadaiwa. Kwa hiyo kama Ramadhani zilizopita ulikuwa una uwezo wa kutoa zakatul fitri ukawa unawacha, basi ujue ndugu Muislamu, haya ni madeni ambayo unatakiwa kudaiwa. Tena wanazuoni wakasema Inatakiwa ufanyeje? Uyalipe, hayo ni madeni. Kwa hiyo tuelewane kwamba watu wakishaswali hivi ni ile umepata dhambi za kuchelewesha, lakini kisheria bado unawajibika kuitoa ile zakatul fitri kisheria, na endapo utakapoacha hilo linahesabikwa ni deni na inatakiwa ulilipe mpaka mwisho wa umri wako, bado utakuwa unadaiwa. Hii ni kuelezea wakati gani, lakini pia kwa kumalizia, ni nini ambacho kinachotolewa? Tushabainisha kiwango, ni chakula. Baadhi ya wanazuoni wakasema hata pesa pia unaweza ukatoa kima. Madhhabu ya Abu Hanifa na hata Alimamu Bukhari ameweka mlango kuhusiana kwamba kutoa zaka, kuitoa mali kama walivyotuelezea wanazuoni. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanazuoni wamejihusisha kutoa zakatul fitri kwamba unaweza ukatoa pesa kima. Sasa inajuzu ukatoa pesa au ukatoa chakula. Inajuzu kwa hawa wanazuoni ambao tumewataja, kwa mfano Abu Hanifa, ukatoa pesa, kwa sababu pesa inamnufaisha zaidi fakiri, yeye ndo atajua upande upi ambao kapungukiwa. Ama wanazuoni wengine wakasema, ambao hao ndio wengi zaidi, wao wanasema kwamba inatakiwa utoe chakula, usitoe pesa. Ama kama unaona kwamba nikimpa fakiri chakula, wao wanasema kwamba unasema nikimpa fakiri chakula, kwamba kile chakula anaweza akawa anahangaika nacho kupeleka madukani, pengine anachangia mboga. Sasa wanazuoni hawa wanasema hivi, wewe ambaye unaotoa chakula, kama unaona chakula hakitamfaa zaidi huyo fakiri, basi toa hiko chakula ambacho kilichokadiriwa kilo 2.5, mpe na 10,000, mpe na 10,000 ya mboga, na utachukua ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpe chakula na pesa, sababu kuna mlango mwingine, sio zakatul fitri peke yake, kuna mlango wa kutoa sadaka ya kawaida. Hii 10,000 toa sadaka ya kawaida na utachukua ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hivyo hawakusema kwamba mtu atakayetoa pesa zakatul fitri kwake si sahihi. Wanasema zakatul fitri kwake ni sahihi, lakini lakinahu khalafa sunna, lakini amekhalifu sunna. Kwa hiyo unaweza ukatoa chakula na unaweza ukatoa kima, ukatoa pesa. La kumalizia, hikma ya sisi kuamrishwa kutoa zakatul fitri, hikma yake ni kwamba ni ile hadithi ya Abdullah bin Abbas aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitr, Mtume alifaradhisha zakatul fitr, na hii zakatul fitr ilifaradhisha na funga. Funga tu ilipofaradhishwa na zakatul fitr nayo ikafaradhisha ndani ya mwezi wa Shaaban. Alifaradhisha zakatul fitr Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu gani? Hikma yake sasa, tuhratan lisaim min allaghwi warafath, ni kwa ajili ya kusafisha mfungaji kutokamana na yale maneno ambayo laghwi ni maneno la faida fihi, maneno ambayo hayana faida ulitamka kuzungumza, warafath, na maneno yaliyokuwa machafu, maneno mabaya mfungaji ilitokea ukazungumza. Kwa hiyo ile zakatul fitri ndio kisafisho, ndio kitu ambacho kitakachokusafishia funga yako ili uweze kwenda vizuri zaidi. Lakini jambo lingine la pili, hikma nyingine ya pili, wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula kwa ajili ya maskini na wao waweze kufurahi siku ile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ughnuhum ani suali fi mithli hadha al-yawm, kwamba watoshelezeeni hawa mafukara Wasiombeombe tena, mfano siku kama hii ya leo, hii siku ya furaha tena wasimame wanaombaomba? Hapana. Leo siku kama hii ya sikukuu, wafanyeni kwamba wao na wao ni wenye kufurahi, wasioombaomba tena. Ughunuhum ani suali fi mithli hadha al-yawm. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن خليفة نبيك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وارض اللهم عن الإمام الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن ذي النورين أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن ليث بن غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma sahhil lana ma nurid wa ma nakhaf ya latif.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna karim.
Amin.
Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma.
Amin.
Tafarruqana min ba'di tafarruqana ma'ida ma'suma.
Amin.
Wa la taj'al fina wala fi jami'i ummati Muhammad shaqiyan mahruma.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa qina adhabal qabr.
Amin.
Warzuqna an-nadhara ila wajhil karim.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Ali Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, namna hivyo ndipo tulivyomaliza katika Masjid Takwa uliopo katika wilaya ya Ilala. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA TV Islamic. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NDAUKA TV, elimu.